Ndio maana wakajitokeza. Mimi nataka niseme, unajua kama rais anatokea anayepeleka fedha za maendeleo katika vijiji, ni wazi inaleta hamasa. Unapowaona viongozi wakuu wanajitokeza, inaleta hamasa. Lakini wenzetu, kuna baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wa chama chao hawajajiandikisha. Kwa mfano, mtani wangu mmoja alisema ubaya ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa ubaya ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari, alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Kwa hiyo niseme tu, sababu ya viongozi kujitokeza imechangia sana kuleta hamasa ya watu kujiandikisha. La tatu ni urahisi wa kujiandikisha. Mimi nilifika katika vituo, hauchukui muda. Ile iliwarahisishia wananchi kuambizana kwamba bwana, ukifika kituoni ukiwa tu na kitambulisho chako unaandikishwa haraka. Kwa hiyo ile imesaidia wananchi kuelewa kwamba zoezi hili halina mlolongo, ni zoezi rahisi na limewafanya wananchi wengi wajiandikishe. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa takwimu hizi inaonyesha hamasa kubwa ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi. Na mimi niseme kwamba ni shauri vyama vya siasa baada ya uandikishaji huu, yale yote madukuduku yaliyokuwepo ya umri, kukosa sifa na mambo mengine yote waliopanga kuyasema, watakaosema leo, watakaosema kesho, wana wiki moja ya kwenda katika vituo, majina yatawekwa, wakakae pale na ushahidi na uthibitisho wa kuweza kuyaangalia na kutoa hizo kasoro. Uchaguzi huu ni wa haki, ni huru, na kwa maana hiyo baada ya daftari kufungwa kuanzia jana, daftari liko wazi kwa wiki moja, watu waende wakahakiki majina. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema kuna watu hawana sifa, ni muda huo wa kwenda kuangalia daftari hilo. Kwa hiyo sioni visingizio vingine vyovyote vile vya kuanza kuzusha Kupanga, upotoshaji na mambo mengine yasiyokuwa na maana katika kufifisha tu nia nzuri ya kufanikisha uchaguzi huu. Ni muda sasa wa viongozi hao kujua wapi walipoteleza, kufanya tafakuri ya kutosha. Lakini niwakumbushe msingi mwingine uliofanya Chama cha Mapinduzi uendelee kufuatilia vizuri zoezi hili ni kuweka mawakala kila maeneo. Wenzetu hawa hawakuwa na mawakala kila maeneo. Kwa hiyo iwe fundisho, uchaguzi ni kujipanga, uchaguzi ni mkakati. Kwa hiyo kuna mawakala hawajawalipa hela, wawalipe hela. Kuna mawakala hawakuwaweka, waliwapa ahadi, kwa hiyo hawakuonekana. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, nyinyi wenyewe mmeweza kujipanga, mmeweka mawakala katika vituo vyote. Inaonyesha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, kwa sababu kila maeneo tulikuwa na mawakala, na mawakala wale ndio wanaotoa taarifa kwa vyama husika. Unalalamikaje wakati huna wakala? Unalalamikaje wakati huna takwimu? Leo hii mkoa wa Dar es Salaam au kiongozi wote wa mkoa wanajua idadi ya watu walioandikishwa kwa sababu tulikuwa na mawakala. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imefika wakati sasa, baada ya zoezi hili, tuseme yafuatayo. Moja, Chama cha Mapinduzi baada ya kuridhishwa na zoezi la uandikishaji, hatua tunaoenda ni kuhakikisha muda utakaoruhusu kwa ratiba yetu ya chama, tunawaahidi wa Tanzania tutawateulia wagombea safi wanaokubalika. Hatuwezi kuhamasisha tukawaandaa watu tukawapa wagombea wasiokubalika. Tutawapa wagombea safi wanaokubalika kwenda kusimamia shughuli mbalimbali katika vijiji na mitaa. La pili, tunawaahidi wa Tanzania baada ya zoezi hili, hatua itakayofuata itakuwa ni kampeni. Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni za kistaarabu tukiongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais: ustahimilivu, kuvumiliana, kuheshimiana. Tutafanya kampeni za kistaarabu muda utakapofika. Sisi tunaamini nyenzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni utekelezaji wa ilani. Hii ndio nyenzo na silaha tunaojivunia na kukubalika kwa chama chetu ni kwa namna ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa. Wapo watu watakapoambiwa kutoa hesabu za kazi walizozifanya katika kuomba nafasi huko, najua wapo watakaosema kazi kubwa tuliyoifanya ni kufanikisha maandamano nchi nzima, kazi kubwa tuliyoifanya ni katiba mpya. Wananchi wataamua hao waliofanya maandamano nchi nzima yameleta manufaa gani? Hao waliofanya matukio ya nchi nzima yameleta manufaa gani? Wananchi ni waelewa, watafika mahali wakati wa kampeni watachagua wale ambao wanaona. Moja, viongozi hao wa vijiji na mitaa ndio msingi wa amani na utulivu, ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yao. Tunavyo vyombo vya dola, lakini vinasaidiwa na hawa watu muhimu katika mitaa, lakini hawa ndio watekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo muda utakapofika, sisi tutaenda kujiuza tukiamini tutafanya kampeni za kistaarabu ambao tumepewa wiki moja. Naamini CCM kwa takwimu tulizonazo na maandalizi ya umma tuliyofanya, tutaibuka washindi kwa kishindo. La tatu, tunaamini uchaguzi huu utakuwa huru na haki. CCM itakuwa chama kiongozi cha kuheshimu matokeo yoyote. Aliyeshindwa ameshindwa, Aliyeshindwa atatangazwa mshindi. Umeshinda uchaguzi kwa haki, utatangazwa mshindi. Umeshindwa, upokee matokeo hayo. Kwa hiyo CCM hahitaji mbeleko kwa kazi ilizozifanya, kwa maandalizi tuliyoyafanya. Tunaamini wananchi watatuelewa muda utakapofika, kama walivyotuelewa katika hamasa ya uandikishaji. Kwa hiyo tunasubiri muda huo ufike, tukafanye kampeni za kistaarabu, lakini pia mwenye haki ashinde uchaguzi huu. La mwisho ni waase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Hiyo ndo falsafa ya maandalizi ya umma. Wenzetu ambao muda wote wamekuwa hawa wakosoaji wa jambo hili, chama cha Chadema, wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa, na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wamegawanyika, chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa. Wameshindwa kuichafua Tanzania, wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa, na Watanzania hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja hii. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi, tukosoane kwa hoja, kwa ustaarabu ule ule niliosema wa 4R, tukubali matokeo. Hata CCM ikishindwa mtaa, ikishindwa kijiji, maana yake tutajipa funzo kwa nini eneo hilo tumeshindwa. Kwa hiyo niwaombe, haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa. Ndio neno zuri, ule ni ushamba wa siasa na sio ustaarabu katika zile 4R. Lazima waangalie wamekosea wapi, sio kwenda kuchoma madaftari, sio kupiga watu, sio kuleta vurugu. Kwa hiyo ni waase tuzingatie amani, kanuni, sheria zilizowekwa katika kuelekea katika uchaguzi huu. Tunaamini Watanzania ni watu waelewa. Wakati tunawashukuru baada ya zoezi la uandikishaji, Chama cha Mapinduzi kinawaasa na kuwaomba Watanzania, tutakapofika wakati wa kampeni, kama nilivyoahidi, tutaleta wagombea wazuri, lakini pia tumeandaa tamko linaloeleza utekelezaji mzuri wa ilani na mwelekeo wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kina uhalali wa kuwashawishi Watanzania wapigie kura na tushinde uchaguzi huu kwa kishindo, Tupeleke message mwakani ya kushinda uchaguzi kwa kishindo, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tukishinda uchaguzi huu, kwanza ni message nzuri, tumeeleweka, tumekubaliwa, na maana hiyo tunapata uhalali wa kuwaomba tena mwakani kushinda, na lengo la chama la kushika dola linakuwa limetimia. Na kwa mfumo wa Tanzania kushika dola lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmetuonyesha picha nzuri ya Dar es Salaam. Imeonyesha mkoa wa Dar es Salaam mna viongozi wazuri, mmejipanga. Mimi kwa niaba yenu kama mlezi nitabeba taarifa hii nzuri ya kazi nzuri kuiwasilisha kwa mwenyekiti wa chama na katibu mkuu wa chama kwamba mkoa wa Dar es Salaam wanatuahidi tutapata mitaa yote, vitongoji vyote. Hii ndio Dar es Salaam mnaijua mie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.